Guys, tumeona kwa namna ambavyo Diamond Platnumz anazidi kufanya vizuri sana, anaiwakilisha Tanzania, lakini pia anazidi kupiga mwingi. Ni kweli na ni wazi usiopingika kwamba Diamond Platnumz anazidi kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania basi inatengeneza jina na yeye basi anazidi kuipeperusha bendera vizuri sana. Kikosi kilichoko nyuma ya mafanikio haya yote ambayo tunayaona kwa Diamond Platnumz ni fika kabisa ya kwamba tunafahamu ya kwamba yeye pia ni moja kati ya mwanamuziki tajiri, ameorodheshwa na Diamond ameingia kwenye rekodi hiyo, na pia ni moja kati ya msanii ambaye ana bidii na ambaye ni maarufu zaidi kutoka katika bara la Afrika. Tukizungumzia Afrika Mashariki, lakini pia kibongobongo, Diamond ameorodheshwa kuwa miongoni mwa mwanamuziki ambaye ni tajiri zaidi. Lakini tufahamu tu ya kwamba haya yote ambayo Diamond Platnumz anayapiga, yani kupiga mwingi kwa Diamond Platnumz, does mean that ana yuko peke yake au hana mwingine nyuma? No. He goes people, na hao watu ndio ambao wako nyuma yake katika mafanikio ya Diamond Platnumz. I know guys, you're here ku sound better na mimi, na unatamani kujua mengi zaidi kuhusiana na ni kikosi gani, who is that, na ni nani na nani, ni nani na nani ambaye anaupiga mwingi mpaka kufikia mafanikio ya Diamond Platnumz. Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza mbona kuna ukaribu ambao umepungua sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK. Kiukweli sisi pia hatujajua ni kwa nini, lakini yako ambayo yanaendelea, kuna mambo mengi ambayo hatujajua. Kuna kitu kiko nyuma ya pazia na kingine kiko chini ya carpet ambacho mpaka sasa hivi bado sisi hatujafahamu. Lakini we can't switch off the camera, lakini pia we can't turn down the mic. Lazima tuendelee kuiturn up, alafu tuendelee kuzungumza mengi ambayo tunayapata kupitia haya ambayo yanaendelea, especially kwa Diamond Platnumz akiwa moja kati ya msanii ambaye ameorodheshwa miongoni mwa wanamuziki matajiri waliopo barani Afrika. Diamond Platnumz anazidi kushikilia chati, na kiukweli tusubiri tuone ataondoka kwenye zile top 10 za wasanii matajiri barani Afrika. Ameendelea kuorodheshwa na kuonekana kwamba ni miongoni pia mwa hao wanamuziki matajiri. Diamond sio tu mwanamuziki mahiri, bali pia ameorodheshwa kuwa hivyo ya kwamba anafanya bidii zaidi na umaarufu. Na kiukweli ni kwamba kuna watu kadhaa ambao wako nyuma ya Diamond Platnumz. Bila shaka bosi wa WCB huyu miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na kote Afrika, basi Diamond Platnumz ni mmoja wao. By the way, anazidi kupiga mwingi kiukweli. Sasa kiukweli bidii kubwa amejizolea Diamond na mafanikio makubwa tumeyaona, hayajakuja tu kwa juhudi zake peke yake. You know guys, unaweza kaa you are digging, unafanya vitu vingi, watu wakasema da, kweli ameupiga mwingi kaupiga mwenyewe. No, si kweli. Kumekuwa na timu ya watu kadhaa ambao wametoa michango mbalimbali katika mafanikio ya star wa bongo huyu Diamond Platnumz. First of all, tuanze na meneja Babu Tale. Unaona, moja kati ya mtu ambaye ameupiga mwingi sana kwa Diamond Platnumz. Lakini second of all, tunamzungumzia Mkubwa Fella. Yani kiukweli naye huyu amezidi kuupiga mwingi, amekuwa moja kati ya mtu ambaye anamuinspire na kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tusimsahau Don Fumbwe, na kiukweli ni moja pia kati ya watu ambao wamemsaidia sana Diamond Platnumz kumuinua na kwa namna moja ama nyingine akaendelea kuupiga mwingi. Wengine pamoja na mama yake mzazi, Mama Dangote kiukweli, lakini wazalishaji akiwepo S2 Kids pamoja na Hanscana na vingine vingi pia ambavyo amevifanya mcheza santuri. Tunamzungumzia ndugu yake RJ the DJ, yani Romy Jones. Na kiukweli kuna mambo mengine mengi ambayo pia hatuyafahamu. Turudi nyuma kidogo. Yes, let's go back to the point. Let's go straight to the story kwamba Diamond nimekutajia hao. Sasa kuna Sallam SK ambaye nimekuambia pia asikiki sasa hivi kabisa. Ni moja pia kati ya watu ambao wako nyuma ya mafanikio ya Diamond Platnumz. Lakini pia tunaye director Kenny. Kenny ni moja pia kati ya mtu ambaye yuko nyuma ya mafanikio ya Diamond Platnumz, na ni mmoja kati ya watu ambao kiukweli ukitaja kufanikiwa kwa Diamond Platnumz basi hauachi kwa namna moja ama nyingine. Lakini tunafahamu hatuwezi kuzungumza yote, lakini pia Harmonize is one among the person ambaye pia naye ameupiga mwingi mpaka kufikia kwenye mafanikio ya Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hapa tutakuwa tunamzungumzia Rayvanny vile vile, though hata naye Rayvanny sasa hivi anamtegemea Diamond Platnumz huyo huyo ili aweze kuupiga mwingi, na ndio maana hakuna Rayvanny bila Diamond, ndio maana anadumisha urafiki na WCB ili aendelee basi kutembea vizuri, kwa sababu kiukweli Rayvanny hawezi kutembea sana bila Diamond kwa sababu bado anahitaji pa kushikilia. Though tunaweza tukasema mbona Harmonize ameweza na vitu vingine kama hivyo, lakini no, kiukweli tuzungumze tu uhalisia ni kwamba hawezi. Na kiukweli majuzi tumeona wawili hao wameachia kolabo yao ya ngoma Nitongoze ambayo ni ya 10 ndani ya miaka 6 ya kujuana kati ya Diamond pamoja na Rayvanny. Nitongoze hii ambayo kiukweli imeendelea kufanya vizuri na kwa muda mrefu wadau wa muziki hasa wa Bongo Flava wamekuwa wakilonga kuwa baadhi ya wasanii wanapoondoka lebo ya Wasafi basi ni kama ndio mwanzo wa kujichimbia makaburi yao wenyewe. Lakini kwa Rayvanny ameendelea kudumisha urafiki wa ukaribu wake na lebo hiyo hata baada ya kuondoka miezi kadhaa iliyopita, ambako alianzisha lebo yake Next Level Music, na tumeona kweli kulikuwa kuna ile bifu ilikuwa kidogo na Diamond, lakini naona kama imekufa sasa hivi, wako fresh fresh, na ndio maana wameweza kuachia collab yao ya ngoma Nitongoze ambayo ni moja kati ya collab ya 10 kati ya collab nyingi ambazo wamezifanya kati ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Sasa achilia mbali kuupiga mwingi, tunajua kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi hawavijui kutoka kwa Rayvanny pamoja na Diamond. Ni kwamba wana collab kama Salome, wana kolabo ya Ayena, wana kolabo ya Tetema, wana kolabo ya Vumbi, Amaboko, Woza na hiyo ya Zilipendwa na ile ya Karantini na nyingine pia ngoma hili ya Nitongoze. Unaona, so ni ngoma ambazo kiukweli zinazidi kufanya vizuri na wamezipiga mwingi kule ndani, na pia tuliona pia kolabo nyingine ya Mwanza ile ambayo pia ilifungiwa alafu ikaja ikaachiwa tena. Sasa mimi nikasema ni share na wewe katika kufanikiwa kwa Diamond Platnumz. Hajafanikiwa mwenyewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeye ni nani upige mwingi peke yake? Basi nyuma kulikuwa kuna Babu Tale, Mkubwa Fella, Don Fubwe, Stukiza, Skana, Romy Jones, mamake, Mama Dangote, kuna Sallam SK, kuna Kenny, kuna na wengine wengi ambao waliweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine mpaka wakafika walikofika. Kuna kina Bob Junior na wengine wengi ambao waliopiga mwingi mpaka Diamond kuweza kufikia mafanikio ambayo sasa hivi anatajwa kuwa moja kati ya mastaa ambao wanaongoza ama wanamuziki matajiri barani Afrika na Afrika Mashariki. Diamond naye anaingia kwenye chart, lakini pia anazidi kutuwakilisha vizuri sana kule Qatar, kama tulivyoona ile population ya jana anavyozidi kupiga mwingi. Lakini pia wandani wake Baba Levo, Mbosso na wasaidizi wengine kadhaa bado wanazidi kupiga mwingi kwa ajili ya Diamond Platnumz. Itoshe kusema subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification. They call me by the name DJ Dodo. Bye bye.